Mwanamme kamili, mwanamme rijali, mwanamme anayejitambua hawezi kumtuma mke wake akafanye kazi, hawezi kumtuma mke wake akapigwe na jua, hawezi kumtuma mke wake akaoshe chupi ya mwanamme mwingine, hawezi. Yaani unamtoa mkeo akafue boksa ya mwanamume mwenzako, mke wako akasukutue choo cha mwanaume mwenzako, na wewe unakaa lizee lizima, mguu juu ya mwingine, tumbo kubwa, alafu akileta mkate unakaa mezani, bismillahi rahmani rahim. Nani alikuambia useme bismillahi kwa chakula cha kuletewa wewe? Kafanye kazi ule. Arrijalu qawwamuna ala nisai, Allah ndo kataka nyinyi wanaume muwasimamie wanawake. Ajabu iliyoko, unataka kuongeza tu nguvu ya kutafuta hela huna. Nichukie, lakini nishasema ukweli, stahamilini tu, ukweli lazima uchomechome kidogo.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Tuendelee kufaidika na dua ambazo kwamba zitakuwa zinaendelea katika viwanja hivi. Sheikh Sharif falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyanahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yanamu aynahu wala yanamu qalbi. Ikhwani fillah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzila fasbiru ala ma yaqulun fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min anna'i al-layli fasabbih wa atrafi an-nahari la'allaka tarda. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi. Mtume macho yake ndiyo ambayo yalikuwa yakilala, lakini moyo wake haukuwahi kulala. Hii ni hadithi sahihi katika Sahih Bukhari, inaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilala macho, lakini hakuwa analala moyo. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anasinzia, pindi usingizi unapomfika, macho yake ndiyo ambayo yalikuwa yanasinzia na anafumba macho, lakini moyo bado upo hadhir. Tofauti mimi na wewe, tukilala tunasahau, hatujui kinachoendelea. Yaani wewe ukilala hadi unakoroma, mimi nikilala kadhalika na utandoto, labda nikiongea usiku, au inawezekana na utandoto nazungumza jambo ambalo hata mimi mwenyewe silijui. Labda aliye pembeni yangu anaweza kaniambia, bwana, leo ulikuwa unanong'ona kulikoni? Hata wewe hivyo, si ndio? Kwa hiyo binadamu tukilala tunajisahau, mioyo yetu inakuwa haifanyi kazi, haiwezi kugundua ila kile tutakachoota. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi alizopewa na Allah alikuwa akifanya kazi ili kuhakikisha umma wa Kiislamu wote endapo watafanya ibada kwa kufuata utaratibu aliouagiza yeye Mtume, bila shaka wataingia katika pepo. Alikuwa akijibidisha kuhakikisha ujumbe unafika, kwa sababu yeye kapewa cheo cha kuwa kiongozi Mtume mwenye huruma kwa walimwengu wote, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma hatukukuleta ila tumekutuma uwe rehma kwa viumbe. Yani si mimi na wewe tu binadamu, hapana. Mtume alitumwa kwa viumbe wote, na yeye mwenyewe anathibitisha haya katika hadithi pale aliposema wa ursiltu ila lkhalqi kafa, kwamba mimi nimetumwa kwa viumbe wote. Tuulizane swali, mbu ni kiumbe si kiumbe? Mbu ni kiumbe. Nzi je? Nzi pia ni kiumbe. Kwa hiyo kama utamuona mbu, elewa ya kwamba mbu ni katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabli ghairi munqasimi. Mtume anaitia katika dini ya Mwenyezi Mungu, anawalingania watu waje kwa Allah. Yeyote atakayeshikamana na mtume, yeyote atakayeandamana na mtume, yeyote atakayefuata amri na sheria za mtume, yeyote atakayefuata sunna za mtume, yeyote atakayekuwa mtiifu kwa mtume, bila shaka huyu aelewe ya kuwa ameshika ukamba usiokatika. Yani ukimfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, elewa kwamba wewe umeshikilia kamba ambayo hata kama utajirusha kwa kiasi gani huwezi kukatika na kamba ile. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam faqa nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Huyu mtume anawazidi viumbe wote kwa uzuri wa umbo na uzuri wa tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora kuliko viumbe vyote unavyovijua wewe, malaika, majini, binadamu, wadudu, wanyama, ndege, yani kila unachokijua wewe kinachoonekana na kisichoonekana. Allah anasema ndani ya Quran, annabiyu aula bilmu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah anasema mtume ni bora kwa waumini wote, mtume ni bora kwa waumini wote. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Wakeze mtume ni mama zetu sisi. Hivyo hatufai kuwa kejeli, hatufai kuwa bughudhi, wala hatufai kuwasema vibaya wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Tena Allah akapiga marufuku wakeze mtume wasiolewe abadan baada ya mtume kuondoka. Mtume aliondoka, kuna wake ambao walifariki kabla yake na kuna wale waliobaki, yeye akafariki. Wale waliobaki Allah anapiga marufuku mke wa mtume asiolewe na mwanamume yeyote yule. Ni haramu kumuoa mke wa nabii. Hebu wewe nenda kwa jaji mahakamani, nenda kwa kadhi, alafu nenda kituo cha polisi, andika barua. Hiyo barua yako ipeleke kwa jaji mahakamani, nakala nyingine ipeleke kwa kadhi, nakala nyingine ipeleke kituo cha polisi, nakala nyingine mpe mzee wa mtaa wako, mwenyekiti wa mtaa, nakala nyingine mpe mkuu wa familia yenu, alafu mwambie hivi, mimi nikifa mke wangu asiolewe baada yangu. Ukifa tukishakuzika, Baada ya eda mkeo atatongozwa na atawekwa ndani. Kubali ukatae, kwa sababu wewe huna hadhi ya kusema kwamba mkeo asiolewe baada ya wewe kufa. Kuna wengine ambao wanamfanyia maskhara Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba bwana, mimi atakayemuoa mke wangu nitamjia mzimu. Mpo honeymoon huko, mimi nakuja, wewe rudisha huyo, ni mzigo wangu na usubiri huku, we subiri tu, lakini ashachukuliwa. Tuseme la ilaha illa Allah. Hivyo basi tunatakiwa tuyazingatie sana haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikumbana na mengi sana, dhiki, misukosuko, mitihani, lakini hakuwahi kukata tamaa. Alitukanwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu walisema huyu Muhammadin ni mchawi. Watu wakasema Muhammad ni nani? Ni mchawi. Lakini pamoja na yote yale, Allahu subhanahu wa ta'ala aliyathibitisha kwa kukataa kwamba huyu Muhammadin si mchawi. Watu wakasema Muhammadin ni mwenda wazimu, kichaa, hajielewi. Allah akasema Muhammadin si mwenda wazimu. Watu walisema, yako mengi sana waliyazungumza dhidi ya Muhammad, lakini Allah alimwambiaje? Fasbiru ala ma yaqulun, stahamili kwa yote wanayozungumza juu yako. Wakikutukana stahamili, wakikukejeli stahamili, wakikudharau stahamili, wakisema wewe chizi stahamili. Chochote watakachosema dhidi yako, chochote watakachozungumza juu yako, vumilia. Lakini mtukuze Mola wako, mtukuze Allah kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha. Wewe msabehe Allah kabla jua halijachomoza na kabla jua halijazama. Wa min annai llaili fasabbih, na katika sehemu za usiku pia mtukuze Allah, ili mwisho wa aya Allah anasema la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume, ili upate kuridhika. Kumbe mwanadamu ili aweze kuridhika au aweze kuridhishwa na Allah, bila shaka lazima huyu amsabehe Allah, lazima amtukuze Allahu subhanahu wa ta'ala, laili wa nahar, usiku na jioni, asubuhi na jioni, lazima umtukuze Allah bukratan wa asila. Kunako pambazuka mtukuze Allah, jua linapotua mtukuze Allah. Waache wale wanaowasema vibaya watu wanaomtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala. Usiwafuate wale wanaowasema vibaya wale wanaomtangaza Allahu subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waache, kwa sababu katika kumtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala, katika kufanya ibada, lazima utapata cheo, lazima utapata cheo. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Ili uweze kuelewa katika masuala ya kumtukuza Allah yalivyokuwa mazuri. Masuala haya yanamfanya mwanadamu apate daraja. Tena cheo utakachopata si cha kupigiwa kura na mwanadamu yeyote, si jini wala malaika. Allah mwenyewe lazima akuinue cheo, na hichi cheo ni cheo cha kiimani ambacho kitakufanya wewe uwe karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail wa qur'ana alfajr inna qur'ana alfajri kana Mashhuda. Wa min al-laili fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii ndiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu anaweka wazi kwa wale ambao wanaomtukuza yeye, wale ambao wanaojikurubisha kwake, lazima wapate cheo. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, simamisha swala pindi jua linapochomoza, ila ghasaqi llaili, na pindi jua linapozama. Wa Qur'an alfajir, na isome Qur'ani ya alfajir au isikilize Qur'ani ya alfajir. Inna Qur'an alfajir kana mashhuda. Wa min al-layl, hapa ndo tunapopataka. Na usiku simama. Wa min al-layli fatahajjada bihi, na usiku simama uswali tahajjud. Nafilatan laka, hii ni swala ya sunna, swala ya sunna, swali usiku. Nafilatan laka asa, ili asa ayab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili Mola wako akupe cheo kilichotukuka, cheo kilichosifika. Lazima upate cheo katika kumtukuza Allah, lazima upate cheo katika kumuomba Allah, lazima upate cheo. Miongoni mwa kupata vyeo au miongoni mwa vyeo ambavyo vyeo hivyo vinatoka kwa Allah ni kuwa miongoni mwa mawalii wa Allah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa mawalii wake, kwa sababu inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allahu, mawalii wa Allah hawana woga, mawalii wa Allah hawahuzuniki. Yani walii wa Mwenyezi Mungu siku ya kutolewa roho yake hana wasiwasi, haogopi kufa, kadhalika hana huzuni, na Allah anamlinda walii wa Allah. Mtume anasema inna Allaha yahmi abdahu mu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum maridahu tuama wa sharaba. Allah humlinda mja wake muumini kutokana na dunia kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Ili uweze kujua mgonjwa analindwa vipi, hebu nenda Makadara, nenda Tanzania, Dar es Salaam, kaingie Muhimbili, sawa eh? Nenda sijui Uhuru, sijui Jomo Kenyatta Hospital, sio ndo zile hospitali kubwa kubwa, si ndio? Hebu nenda katika zile hospitali ambazo kuna watu maututi, kuna watu hivi sasa makazi yao ya kuishi yamehama kutoka manyumbani kwao, wanaishi mahospitalini. Kuna watu hivi sasa wana malazi yao wanatandika pale kulinda wagonjwa wao, wanawalinda kwa maji na chakula, kuwapa dawa. Sasa Allah anamlinda mja wake muumini huyu anayemtukuza usiku na mchana kutokana na hila za dunia, kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Dunia haiwezi, wana ulimwengu hawawezi, yani watu hawakuwezi. Kama utakuwa karibu na Allah, watakwenda mashariki, watakwenda magharibi, wallahi hawatopata unyeo wako. Watautafuta umri wako waukatishe, watakwenda kaskazini, watakwenda kusini, wallahi hawatopata umri wako. Watakaa vikao, watakusengenya, wallahi mwili wako hautoingia joto wala baridi kwa maneno yao, kwa sababu upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama watapima, kama watajaribu kukuvamia katika mazingira ambayo huyawezi, mathalan katika uchawi, mathalan katika ushirikina, mathalan katika sumu na mengineyo mengi mabaya, Allah anasema Faman ada li waliya faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayefanya uadui na walii wangu, mimi Allah natangaza vita na yeye. Kama utakuwa karibu na Allah, ukawa walii wa Allah, ukawa kipenzi cha Allah, alafu likatokea jitu kando likaja kuchukua mchanga wa unyayo wako au makohozi yako, we nenda tu, litapambana na Allah. Nani anaweza kupigana na Allah? Nani anaweza vita vya Allah? Vita vya Allah ni vizito, yaani wewe huviwezi. Pumzi anakupa yeye. Allah anaweza kukuondoa kwa sisimizi, sisimizi au kale kamdudu chungu. Allah anaweza kukuondoa kwa mbu. We umesubiri mbu, kawaida yake haui, anakuja mbu anakupiga jino la jicho, unakwenda akhira bila kuaga. Huyu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wangapi wametangulia? Wako watu walisema man ashaddu minna quwwa, nani anatuzidi sisi nguvu? Wako waliosema hivyo, nani anatuzidi sisi nguvu? Sisi tuna nguvu. Wakina Firaun, wakina Qarun. Allah anasemaje? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz. Namalizia hapa, tuseme inshallah, yeyote yule atakayejaribu kukuingilia au kukufanyia majaribu lazima apambane na Allah. Mfano, Karuna alikuwa katika zama ya Nabii Musa. Wakati wa Nabii Musa kuna jamaa moja anaitwa Karun. Karun alipewa mali ya ajabu sana na Allah, alikuwa na mali za ajabu sana. Nabii Musa alayhi salam alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alipewa wadhifa wa kukusanya zakatul mali, watu watoe mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele zaidi. Karuna yeye akawa anamwambia Musa, mbona unatusumbua sana kutuomba pesa? Mbona unasema Mungu anataka utoe? Mbona umesema toa alichokupa Mungu? Mi hata siku moja sijawahi kumwona Mungu aniletea hela hapa, mi nazipata kwa elimu yangu mwenyewe. Karun akapanda kibri, Karun akatakabar, akamwambia Musa, mi sijawahi kumwona Mungu akiniletea pesa hapa. Habari za wewe kuniomba pesa mimi na zikome. Nabii Musa hakuacha. Hata kama unatukanwa usiache kumlingania nani? Allah. Yaani mtangaze Allah, lingania Uislamu hata kama wanakutukana vipi. Fanya lile ambalo linamridhisha Allah, waache walimwengu na yao. Nabii Musa aliendelea. Karuna akaona basi hii ni kero, ilibidi apande njama kumdhalilisha nani? Nabii wa Allah. Na ndio watu wanavyofanya hivi. Yaani watu wanaweza kumtengenezea mazingira mabovu mtu wa Mwenyezi Mungu ili kutafuta kumdhalilisha. Na ndio maana Allah akasema, faman ada li waliya faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayefanya uadui na walii wangu, yeyote atakayemdhalilisha kipenzi changu, mimi nitatangaza vita na yeye. Karuna akaenda sehemu akamchukua mwanamke changodoa, malaya, mwanamke anayeuza mwili wake, mwanamke anayeingiliwa na kila mwanamme, akamvuta kando, akamsikia, wewe unauza mwili wako, wewe unafanya biashara ya kujiuza, wewe unachotaka ni pesa. Sasa mimi ninazo pesa, lakini nataka tufanye dili. Ehe, dili gani? Kamwambia, wewe kesho Karuna atakuwa na mkutano, atakuwa na muhadhara. Sasa cha kufanya, nenda pale kwenye muhadhara wa Karun, wa Nabii Musa, nenda kazungumze uwanjani kwamba Nabii Musa amekubaka, amefanya zinaa na wewe, cha ajabu amekutia mimba. Ulipoenda kumwambia nataka uhudumie hii mimba, akakufukuza na akakutishia kukuua. Zungumza hayo maneno katikati ya watu. Nabii Musa akidhalilika, ataacha kutoka mitaani kwenda kuomba zile zaka anazoomba. Maana yake Karun anatengeneza sifa Nabii Musa adhalilike ili aone aibu kusimama mbele ya watu Kuwaambia Mwenyezi Mungu anasemaje, anatakaje, anakataaje au anapendaje. Nabii Musa anavyozungumza, yule Karuna akasimama akamwambia, hebu Musa, tafadhali ngoja nikuulize swali. Hivi tuambie, Mungu wako wewe anataka nini? Nabii Musa akasema, Mungu wangu anataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ehe, anakataa nini? Anakataa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Karuna akamuuliza Musa, zinaa Mungu wako anakataa au akatai? Nabii Musa akasema, Mola wangu anakataa zinaa. Karuna akamuuliza Musa, hivi mtu akizini hukumu yake ni nini kwa Mola wako? Nabii Musa akasema, mtu akizini hukumu apigwe mawe mpaka auawe. Karuna akamuuliza, hivi nabii akizini hukumu yake nini? Akasema, hata nabii akizini hukumu yake apigwe mawe. Karuna akasema, enyi watu nisikilizeni, mbona wewe Musa umezini na mwanamke ambaye si halali yako, na hivi sasa ana mimba yako anatembea mitaani na hutaki kuhudumia, na unasimama hapa unatuambia amri 10 za Mungu: usizini, usiibe, usile mali ya jirani, usimdharau baba na mama yako, kadha wa kadha wa kadha, na wewe umefanya zinaa na mwanamke si halali yako. Nabii Musa alidhalilika, aibu. Yaani hivi nilivyokaa tu hapa, lije lidemu fulani liniambie, wewe mbona ulikuwa na mimi usiku unaongea nini hapa? Aibu si aibu? Afu iwe sio kweli, yaani iwe ni uongo, kanizushia. Yaani hasira, aibu, fedheha, kila kitu umo umo. Uongo kweli? Nabii Musa alianguka chini akapiga magoti kwa Allah. Nabii Musa akamlilia Allah, ya Rabbi, nimedhalilishwa. Kwanza alimwambia Karun, nataka yule mwanamke aletwe, aje hapa katikati ya watu, aje ashuhudie ilikuwaje. Mimi na yeye tunafanya hayo mambo, si ndio? Eh bwana, wewe umesema nilikuwa na wewe, si ndio? Tulifanya hayo mambo, sio? Hebu niambie, chini ya kitovu changu kuna alama gani? Si ndio ushahidi? Kama kweli mimi na wewe tulikaa pamoja, maanake ulinitazama, tukatazamana. Kwa hiyo kuna vitu uliviona, sio? Kwa hiyo hebu niambie, lazima utaomba ushahidi huo kibinadamu kama sisi, na kama huna ushahidi maana yake umenizushia. Sasa Nabii Musa alimwambia tu kwamba bwana, wewe nataka uzungumze, ilikuwaje? Unasema mimi na wewe tumefanya zinaa, hebu niambie, ni kweli? Ni kweli mimi nimekuingilia? Mwanamke akasema, nashuhudia hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu wa Musa na Haruna, na mimi nashuhudia leo kwamba Karuna alinipa pesa ili nimdhalilishe Musa. Nabii Musa akaenda mlima Sinai akamwambia, ya Rabbi, mimi nimedhalilishwa. Allah akamwambia, ya Musa, mimi nimeiweka ardhi kwenye miliki yako, milima kwenye miliki yako. Nabii Musa alikuwa na hasira sana. Nabii Musa akapewa idhini na Allah, chochote atakachoomba muda ule kitafanyika. Nabii Musa akasema, ewe ardhi, akaongea na ardhi sasa, ewe ardhi, yeyote aliyepanga njama ya kunidhalilisha mimi, Karuna na watu wake, ya ardhi khudhil, ardhi wameze. Ardhi ikammeza Karuna na watu wake hadi kwenye magoti. Karuna anapiga kelele, Musa bwana tusamehe, ilikuwa ni mchezo tu, utani, sitaki kusikia habari zenu. Enyi ewe ardhi wameze. Ardhi kammeza Karuna taratibu taratibu mpaka unywele, mpaka kadidimia yeye na watu wake na mali zake. Karne ya 7 Qurani inateremka kwa nabii Mtume Jibril anamwambia Mtume, toka Karuna alipozama wakati wa Musa mpaka leo bado anaendelea katika ardhi, hajafika mwisho, kwa sababu ya kumdhalilisha mtu wa Mungu. Yaani wewe ukipanga njama ya kumdhalilisha mtu wa Mungu, huondoki hapa duniani, lazima utadhalilika.
Tena kama utamdhalilisha mtu kwamba fulani ametembea na mke wa mtu, basi wewe utakutwa umefia kwenye kifua cha Khadija ambaye si halali yako, lazima ufe huko. Yaani ukimdhalilisha mke wa mtu kwa kumvua nguo zake, yaani ukienda naye loji mke wa mtu ukaondoa hadhi yake na heshima yake, kwa sababu we mzuri, kwa sababu mwongeaji, kwa sababu unazo pesa, we mzidi tu, ipo siku mke wako atazidiwa chooni. Kama utamwaga damu ya binti ya mtu kichakani, ukamvamia binti ya mtu mdogo ukambikiri, binti yako atazindwa kwenye mtaro wa barabara. Kama tadinu tudanu. Allah, hakuna china, malipo ni hapa hapa, tunalipana hapa. Akhera ni mahesabu tu, akhera tunahesabiwa kwa tulichokifanya, lakini yani kile utakachomfanyia mtu lazima kikurudie kwanza, ndio uende kaburini. Ukimroga mtu akataabika sana, sawa, utaondoka. Lazima kwenye kizazi chako atatoka mtu naye atarogwa, tena atarogwa zaidi yako mara 100. Hivyo basi tusidhalilishane, tusibaguane, tusitengane, tusinyanyasane, tusitukanane. Sote ni umma huu. Kama nyinyi wanawake, hebu angalieni Allah alivyokupendeni. Hakuna sifa ambazo sisi wanaume tumezipata ndani ya Qur'ani zaidi kama mlivyozipata nyie. Wanawake mmehifadhiwa, mmehifadhiwa sana. Angalia mwanamke anapotoka tumboni kwa mama yake, hebu tazama hili, anapozaliwa anaanza kulelewa na baba yake na mama yake, au inawezekana atalelewa na yeyote atakayemlea, lakini bado yupo kwenye miliki anayemmiliki. Akibaleghe mwanamke huyu lazima akalelewe na nani? Na mume wake. Uongo kweli? Atanunuliwa kila kitu, atapewa kila kitu na mume wake. Lakini sisi wanaume, ili nivae mimi lazima jasho litiririke hapa usoni. Yaani nyinyi kwenda kutafuta kazi ni kujitakia tu, na kuna wanaume wazembe wanawafanya mkatafute kazi. Mimi ninasemaga hivi, mwanamke yeyote aliyeolewa na akaenda kufanya kazi, mume wake ni dhaifu, tena ni dhaifu. Mwanamme kamili, mwanamme rijali, mwanamme anayejitambua hawezi kumtuma mke wake akafanye kazi, hawezi kumtuma mke wake akapigwe na jua, hawezi kumtuma mke wake akaoshe chupi ya mwanamme mwingine, hawezi. Yaani unamtoa mkeo akafue boksa ya mwanamume mwenzako, mke wako akasukutue choo cha mwanaume mwenzako, na wewe unakaa lizee lizima, mguu juu ya mwingine, tumbo kubwa, alafu akileta mkate unakaa mezani, bismillahir rahmanir rahim. Nani alikuambia sio bismillah kwa chakula cha kuletewa yeye? Kafanye kazi ule. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Allah ndo kataka nyinyi wanaume muwasimamie wanawake. Ajabu iliyoko, unataka kuongeza tu nguvu ya kutafuta hela huna. Mnichukie, lakini nishasema ukweli. Stahamilini tu, ukweli lazima uchomechome kidogo. Tuseme la ilaha illa Allah. Allah kawapendeni sana, kawahifadhini sana. Sasa anasema la yaskharu qaumu min qaumi asa an yakunu khaira minhum. Kabila hili, watu hawa, yani kaumu hii isidharau kaumu nyingine. Wanamme tusidharauliane, mashehe tusidharauliane. Yani kisa wewe ni imamu wa msikiti, huyu ustadhi wa madrasa hafai. Kisa wewe ni ustadhi wa madrasa, huyu muadhinu anayeamka kila alfajiri kutoa adhana hafai. Kwa sababu wewe ni muhadhiri unasimama misikitini, basi huyu ambaye ni katibu hafai.
Wewe umekwenda Masri kusoma, ukaenda Madina, basi aliyesoma Watamu hafai. Wewe ni Msomali, wewe ni Mborana, wewe ni Mbajuni, una rangi nzuri, nywele laini, ukaona huyu Mduruma kutoka vijijini mwenye ngozi kama mbuzi mweusi hafai. Hapana. Wala nisaa min nisai asa yakunna khairan minhunna. Wanawake msidharauliane, huenda yule unayemdharau mbele ya Allah ni bora kuliko wewe. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa, mume wako ana gari, mume wa mwenzako hana. Huenda ilo gari la mume wako linabeba michepuko kila siku mitaani, una habari hujui. Hey, bora yule ambaye mume wake ana gari yuko vizuri, lakini gari la mume wako linasomba mademu kila kukicha, likitoka linarudi lishachafuka, yaani mume janaba, gari janaba. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa mume wako amejenga, mwenzako bado analipa kodi. Hapana, usimdharau. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa harusi kubwa, watu wakala wakasherehekea, mwenzio katiwa mimba kabla ya kuolewa. Usimdharau. Tuishi kwa kuheshimiana. Almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake, ukiona aibu za mwenzio mtengenezee. Namalizia kwa kuuliza swali, hivi ukikaa kwenye kioo, we dada, we unaipenda maskara sana we, ukikaa kwenye kioo wewe ukijitazama hivi, ukiona uchafu usoni utatoa unaacha? Si utatoa? Basi Muislamu mwenzio wewe ndiyo kioo chake. Ukiona aibu za mwenzio zitoe kama unavyotoa uchafu kwenye uso wako unaposimama kwenye kioo. Sio umesikia mke mwenzako kapigwa, basi wewe ndo wa kwanza kuamka mitaani, kapigwa huyo na mdomo alijakukuta we, utafungwa kitambaa mdomo ndo unapigwa, unatoka ushafura, utakoma, utajua hujui. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika iman, tuelewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili yetu, na sisi tunatakiwa tumuenzi Mtume Muhammad kwa kufuata amri zake, sunna zake, mafunzo yake, kila alichotuagiza tukifanyie kazi. Tusimsaliti nabii, ni bora na yeye nabii ndiye awalu mayakrau baba aljanna, ndiye wa kwanza atakayebishauri katika mlango wa pepo. Hivyo kama kweli unahitaji pepo ya Allah, kaa chini ya utaratibu na sheria za Mtume. Kama unahitaji uwe miongoni mwa watu wenye kufaulu, mfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume analingania katika dini ya Allah, na yeyote atakayemfuata Mtume, atakayeshikamana na Mtume, aelewe ya kuwa ameshika ukamba usiokatika. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikia maneno yake na kuyatii. Allah atusamehe madhambi yetu. Allah atuzidishie kipato chetu. Allah nibariki mimi hapa nizae watoto 40. Amin. Semeni amin. Nataka mimi, sio nyinyi. Semeni amin. Allah nijalie nipate watoto 40. Amin. Wake wawili. Huyu 20 20. Tuseme la ilaha illa Allah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.